Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala al-ilma wal ulama, thumma as-salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Watukufu wanadasa na wote ambao mnatufuatilia kupitia channel hii ya Sheikh Said bin. Kwa hiyo tunaendelea na alamatu Lailatul Qadri as-sahiha, alama za usiku wenye cheo zilizokuwa sahihi. Tukisema zilizokuwa sahihi tunamaanisha majaa bil ahadith, zilizokuja kwa mujibu wa hadithi, kwa sababu alama za Lailatul Qadri qismani, ziko sehemu mbili. Kuna alama ambazo zimethibiti kwa hadithi za Mtume swalla sallam, na kuna alama ambazo yuqalu inda baadhi nnas, husemwa kwa baadhi ya watu, mumkin annaha sahihatun aidha, yawezekana ikawa ni sahihi amla, au sio sahihi, na zote inshallah tutazielezea, ingawa tutaanza na zile ambazo ni sahihi zimethibiti, ili mtu akiziona alama hizo aweze kuelewa kwamba leo ni Lailatul Qadri. Kuna alama zitadhihiri usiku ule na kuna alama utaziona asubuhi yake kama tutakavyoelezwa katika maelezo. Dhakara alulamau aladida min alalamat, wametaja wanazuoni alama nyingi kabisa, allati takunu fi Lailatul Qadri, ambazo zinakuwa katika huo usiku wa Lailatul Qadri. Wa min hadhihi alalamati, miongoni mwa alama hizi mayati ni hizi zifuatazo. Alama ya kwanza wanasema wanazuoni, na kwa mujibu wa hadithi, takunu samau fiha safia, inakuwa mbingu au mbingu inakuwa ni safi kabisa, sakina imetulia. Kwa mbingu zinakuwa ni safi, inakuwa tofauti na usiku wa kawaida na siku nyingine, usiku mwingine wa kawaida. Takunu samau fiha, unakuwa mbingu ndani au samau ile mbingu, fiha ndani ya usiku huo, swafiatan, iko safi kabisa, sakinatan, yenye utulivu. Wayakunu aljawu fiha mu'tadila, na inakuwa hali ya hewa ndani ya usiku huo mu'tadila, iko kati na kati. Tukisema iko kati na kati, ghaira baridin wala harin, si yenye baridi wala joto. Hali ya hewa kwanza, unakuwa usiku ambayo mbingu zimetulia safi kabisa, zimetulia tofauti na usiku wa kawaida. Lakini vile vile wayakunu aljawu fiha mu'tadilan, hali ya hewa inakuwa ai mutawassita, iko kati na kati, ghaira baridin wala hari, si yenye baridi wala joto. Lakini vile vile wayadhharu alqamaru fiha, unadhihiri mwezi ndani ya usiku huo. Dalili za usiku hizo, mithlu shiqqi jafnati, mfano wa pande la kisahani cha chai. Jafna ni kisahani cha chai, shiqqi ubale ule. Washiqu, tukisema shiqqu huwa nisfu shay, ni nusu ya kitu. Waljafna, na neno jafna hiya alqisa, ni ule usahani wa chai. Kwa kama kisahani cha chai kilichokatwa nusu hivi, mwezi ndivyo unavyokuwa, unakuwa kama uliokatwa pande hivi, uko duara lakini kama uliokatwa pande hivi ndani ya usiku ule. Tena tunaambiwa wala yura fi hadhihi laila najmun, wala haionekani ndani ya usiku huu nyota yoyote. Tukisema najmun, kwa wale wataalamu wa lugha ya Kiarabu imetumika ni nakira. Kuna kitu kinaitwa maarifa na nakira. Nakira maana yake ni kitu, jina linalojulisha juu ya kitu ambacho sio maalumu, maana yake chochote. Kwa mfano ukisema kitabu kitabu, la ukisema al kitabu, hicho ni kitabu maalum. Kwa hata kwa Kiarabu ukisema jaa al muallimu na jaa muallimu tofauti kimaana. Al muallimu ni maarifa, inaonyesha juu ya kitu maalumu, muallimu ni nakira. Kwa tukisema la yura fi hadhihi lailati najmun, haionekani ndani ya usiku huu nyota yoyote, kwamba kama tulivyosema mbingu inakuwa safi kabisa. Fala tura shuhubu, wala havionekani vimondo, fiha, ndani yake, tunazzalu, vinavyoshushwa, ala shayatin, kwa mashaitani. Sasa shuhubu ukiangalia juu unaona kama vitu kama kijinga cha moto, yale majinga ambayo kwenye mbingu yana juu huko yanashushwa, wanapigwa mashetani ili wasiende kusikiliza siri. Huoni ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr, ndio inaitwa shuhubu. Lakini vile vile tunaambiwa katika dalili za Lailatu Alqadri, wayashuru biha almu'minu fi qalbihi, muumini huwa anahisi ndani ya moyo wake raha fulani ya ibada. Lakini vile vile katika alama ambazo hizo ilikuwa ni alama za usiku, tumeambiwa mbingu zinakuwa safi kabisa, zimetulia, hali ya hewa iko kati na kati, hata kama wakati wa joto inakuwa haiko joto sana wala baridi. Lakini pia ule mwezi unadhihiri kama pande fulani hivi la kisahani cha kauri kilichokatwa, kama nusu ya kitu hivi unadhihiri, na huoni nyota katika usiku huo. Lakini vile vile huoni vile vimondo ambao wanapigwa mashetani juu vile kama majinga fulani ya moto yani, huyaoni ndani ya usiku huo. Watakhruju shams, Tunaangalia dalili kwa upande wa asubuhi, linatoka jua au hutoka jua fi sabahiha, asubuhi ya usiku ule wa kuamkizia Lailatul Qadri, min ghairi shu'ain, bila miozi, tushbihu alqamara fi lailatil badri, yani kwa fupi jua linatoka bila miozi, linakuwa liko safi kabisa. Na qala sallallahu alayhi wasallam, kulithibitisha hili Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi, annaha, hakika usiku ule, tatlu yaumaidhi, huchomoza jua siku ile, yani asubuhi yake, la shu'a la, halina miozi, kaannaha, kama kwamba lile jua, tastu, ni kibeseni, hata tartafia, mpaka lipande. Tastu beseni udogo udogo, linadhihiri kidogo mpaka tena lipande juu, ndo unaweza kuliona linakuwa kawaida yake. Na tukisema shu'au, miozi, tunaambiwa huwa Allahu alladhi, ni mwangaza ambao yura, unaonekana inda bidayati khurujiha, wakati wa jua mwanzo linapoanza kutoka. Kwa kitu hicho inakuwa miozi fulani kama ile haipo ile asubuhi ya usiku ule wa Lailatul Qadr. Tumetaja dalili za usiku, hizi ni dalili za asubuhi kwa mujibu wa hadithi. Lakini kwa hadithi nyingine Mtume anasema sabihata Lailatul Qadri tatlu'u shamsu la shu'aa laha, usiku ule wa Lailatul Qadri, usiku yani ule asubuhi ya usiku wa kuamkia Lailatul Qadri, jua linachomoza halina miozi, kana sasa kama kwamba ni kibeseni tu hivi, hata tartafia, mpaka liweze kupanda hali yake. Na kwa nini iwe hivyo jua linachomoza katika hali hiyo? Linachomoza katika hali hizo kwa sababu walidhalika, na hilo likatharati harakati almalaikati fiha, kwa ule wingi wa haraka za malaika ndani yake. Fatahajubu, kwa wale malaika huwa wanazuia Allahu ashamsi, ule mwangaza wa jua, ila al-ardhi, mpaka kuja ardhini. Kwa hiyo ndivyo tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo na maana hizo ndiyo dalili zilizokuwa sahihi za usiku wa Lailatul Qadri. Sasa tumalizie kwa alamatu la tasihu an Lailatul Qadri, alama ambazo hazijaswihi kwa Lailatul Qadri. Tukisema hazijaswihi kwamba hakuna hadithi inaonyesha jua hilo. Alama tulizozipita za usiku na mchana na asubuhi yake zimeswihi kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alama tunazozungumza ambazo tukisema alamatu la tasihu an Lailatul Qadri, alama ambazo hazijaswihi, hakuna hadithi maana yake inaonyesha juu alama hizo, bali husema tu. Yawezekana ikawa ni kweli, yawezekana ikawa ni maneno ya watu, kwa sababu kuna vitu si kwamba uvione katika hadithi. Kuna aghalabu ya amali, kuna mtu anaweza kufanya amali akawafikishwa kuiona Lailatul Qadri akaona mabadiliko pengine zaidi ya haya tuliyoyataja. Inawezekana hivyo. Kuwezekana pengine aliyezizungumza hizi pengine ni mwanachuoni au watu wema, hazijatajwa dhahiri kwenye hadithi, kwa sababu unajua kitu kinaweza kikachukuliwa kwa kaida. Hadithi za Mtume zinataja mambo mara nyingine kwa ujumla, lakini inawezekana ndani yake ikakuna chimbuko la mambo mengi. Kwa hiyo hunaka alamatu muntashiratu, tunaambua kwenye mkarara wetu wa kitabu kuna alama ambazo zimuntashira, zimezagaa, zimeenea, an Lailatul Qadri, katika Lailatul Qadri, walakinaha la tasihu, lakini hazijaswihi kwa mujibu wa hadithi. Vizuri tukazielewa nazo, liannaha, kwa nini lam tathbut, hazikuthibiti au hazijathibiti ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min hadhihi alalamati ma yati, miongoni mwa alama hizo ni hizi zifuatazo. Alama ya kwanza, watu wanazungumza sana tu, tasqutu fi hadhihi lailati alashjaru, miti huanguka ndani ya usiku huu. Kwamba wako wanasema hivi, Lailatul Qadri hii miti inakuwa inaanguka, hata taswila ila al-ardi, mpaka inafika ardhini, thumma taudu, kisha inarudi, thumma tauda, kisha inarudi ila awdaiha, kwenye sehemu ilizokuwa nazo, kwamba inaanguka kisha inarudi. Wako watu husema hivyo, lakini ile halijathibiti kwa mujibu wa hadithi. Yawezekana ikawa kweli, yawezekana ikawa sio kweli, na sisi tutakamata zaidi yale ambayo tumeelekezwa kwenye hadithi za Mtume, lakini tunaitoa kama ni faida tu. Lakini alama ya pili ambayo inasemekana fi Lailatul Qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri, ambazo hazijathibiti kwa mujibu wa hadithi za Mtume, maul bahari yusbihu adhban, hili ndo la ajabu, maji ya bahari yanakuwa matamu. Kwamba kuna watu wanazungumza hivyo, usiku wa Lailatul Qadri maji ya bahari yanakuwa matamu. Kwa hiyo ukitaka kujaribu, ukiwafikishwa kujua kwa unaoishi karibu ya bahari, kaa cheki jua swali hilo tayari, lakini hili halijathibiti kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile la tambahul kilabu, mbwa hawabweki fi Lailatul Qadri, ndani ya usiku wenyewe, kwamba watu wanazungumza hivyo, lakini halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya hayataki kuyachukulia mia kwenye mia, kusema mbona lisikia mbwa anabweka, tayari haya hayajathibiti, lakini yanasema hivyo.
Lakini ya nne, tusallimu almalaikatu, huwasalimia malaika ala almuslimina waislamu fi lailatul qadr, kwamba huwatolea salamu, na ile halijathibiti kwa mujibu wa hadithi. Lakini la tano la mwisho kwa leo hii, la yusma'u sautu alhamir, haisikikani sauti ya punda fi hadhihi lailati, ndani ya usiku. Kwa hizi ni baadhi ya dalili kama tano, ziko nyingi ambazo watu huzizungumza kwa dalili za Lailatul Qadri, lakinaha lam tathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hazijathibiti kutoka kwa mtume. Kwa sisi min al-afdal au min al-ahsan an na'khudha ma thabata fil ahadithi, tuchukue kile kilichothibiti katika hadithi ambayo tumeshaona usiku wake na asubuhi yake hali inakuwa vipi. Mwisho kabisa, alhikmatu min ikhfa'i lailatil qadri. Tumalizie kwa kipengele hichi, lengo hikma ya kufichwa kwa Lailatul Qadri. Kwa nini hivi Allah kaificha Lailatul Qadri? Anataka tuadhibu tu, atutese tu, kwamba hakutuambia tuko siku fulani? La, kuna hikma maalumu. Kila jambo analolifanya Allah kuna hikma. Kama ilivyo katika Ijumaa tunaambiwa kuna saa dua za waja hukubaliwa, lakini hili saa pia Mungu kalificha. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda pale khatibu anapotoka hutuba ya kwanza, wengine wamesema masaa ikimalizika swala Ijumaa, wengine kauli za wanazuoni wengi wamesema siku hii ya Ijumaa ni baada ya swalatul asri, hilo saa ambapo amali zaje zinakubalika. Lakini vile vile kuna hadithi ya Mtume anasema inna fil laili la sa'atan, katika usiku kuna saa haliwafiki hilo mja Muislamu akimwomba Allah jambo la dini au la dunia au la akhira humpa, na hilo saa tu kwamba kila siku lipo, lakini pia limefichwa. Baadhi ya wanazuoni akasali kwa thuluthi ya mwisho ya usiku. Kwa kuna mambo Mungu kayaficha, anayaficha ili amjue nani ndiye nani siye, nani mguu ndani nani mguu nje. Kwa hiyo tunaambiwa min hikmati llahi ta'ala la ikhfai waqti lailatil qadri, miongoni mwa hikma za Allah, malengo ya kuificha usiku wa lailatul wakati wa Lailatul Qadri isijulikane tu kwamba labda iko 20 na saa miaka yote. Nini lengo? Wa sa'atil ijabati, na miongoni mwa saa ya sala kujibiwa dua fi yaumil jumaa, siku ya Juma, lile nilosema pia kalificha lile. Wa waqti intihai ajali insan, lakini kauficha na wakati wa mwisho wa kumalizika muda wa binadamu. Maana hujaambiwa kesho unakufa. Ingekuwa kama ni hivyo sote tusingetoka misikitini. Kwa kauficha, inawezekana dunia imekunogea barabara, kumbe dakika 5-6 unatoka roho. Kuna mambo kaficha, kumbe mengi tu. Wa yaumil qiyama, siku ya kiyama kaificha, tangu mababu zetu tunasikia, lakini kaificha, anajua mwenyewe lengo nini. Maana imechanganywa Lailatul Qadri na mambo yote yaliyoficha Mungu. Lengo an yakuna almuslimu mujtahidan fi ibadatihi daiman, awe muislamu ni mtu wa kujitahidi kufanya ibada daima, fi layali jamii, katika masiku yote. Waliyakuna harisan, nawe na pupa ala idrakiha, juu ya kuyapata masiku hayo, khaufan, kwa ajili ya kuogopea, min an yatalia alaihi, kuja kumpotea. Kwa hilo ndo lengo, sio kwamba labda akafanya kutuonea, lengo kuweza ujipinde. Na hili si la ajabu, hata darasani mwalimu mara nyingine anaweza kufanya quiz, akafanya test ya kushtukizia darasani shuleni, hawaambii wanafunzi, anaamua tu mwenyewe. Lengo anataka kumjua mwanafunzi gani anadurusu, anapitia na lengo mwanafunzi fulani hadurusu. Sasa angelitangazia siku fulani, pengine wanafunzi wote wangepata marks nzuri, pengine sio wengine wamepata kwa sababu wameambiwa tu, lakini anataka kumjua yupi anadurusu na yupi hadurusu, na ule mtihani ndio utakaotoa siri na maajabu kwa wanafunzi wao wanadurusu. Kwa vile vile Lailatul Qadri imefichwa kwa malengo hayo. Mwisho kabisa, mtu anaweza kujiuliza dua gani aiombe baada ya kuiona Lailatul Qadri? Na si lazima uione wewe ukikupitikia, yani ukiwa kwenye ibada ya kusoma Qur'ani, si lazima kwamba wewe unasali, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari. Na hapa tunatoa tanbih kwa ndugu zetu wanawake, wanaweza kuleta swali, sasa mimi pengine Lailatul Qadri nitaiona, lakini na haidhi na nifasi na Qur'ani siwezi kusoma au kusali siwezi kusali. Tunasema kwamba wanazuoni wamejihusisha kuleta adhkari hata kama mtu ana haidhi na nifasi. Kwa wewe angalau usema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, omba dua zako. Qur'ani usisome, ibada ziko nyingi, mswalie Mtume, hayo hujakatazwa hata kama una hadathi kubwa. Kwa hili tunazindua wanawake zisije zikapita fadhila wakaacha kuomba dua, kumswalia Mtume, kufanya adhkari. Kusoma Qur'ani tu ndo haitokubalika, lakini kwa adhkari na dua, hata mwanamke kama ana hedhi na nifasi inakubalika. Kwa iwapo anaidiriki Lailatul Qadri na afanye, hata akiwa na sadaka na itoe, itakuwa ina ujira mkubwa kabisa mbele ya Allah, bali na mema mengineyo. Mwisho kabisa, Dua ambayo anasema yustahabu addu'a, inasuniwa kuomba dua au kukithirisha kuomba dua fi jamil awqat, nyakati zote, lakini anasema fi shahri Ramadhan akthar, ndani ya mwezi wa Ramadhani ni zaidi, uzidishe. Wa fil ashri al-akhir minhu, na katika lile kumi la mwisho ndo zaidi. Thumma fi autarihi akthar, tena hilo kumi la mwisho katika siku za witri, mwezi kuamkiza mwezi 21. Kuna watu hawaelewi. Tukisema Lailatul Qadri tumesema kauli za wanazuoni, tukisema mwezi kuamkizia mwezi 21 ima mwezi 23, sio ukisikia mwezi 21 kama leo ndio 21 ishafika asubuhi kafika leo ndio 21, itakuwa kama umeukosa usiku. Ina maana ukisema mwezi 21 sio mwezi 21 ni sasa nakosa usiku la mwezi 20. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo na kwa saa Kiislamu inakuwa ikishangia magharibi tu siku tayari imeshabadilika, huwa ni siku nyingine. Kwa hiyo sasa anasema wa idha ahassa almuslimu ba'da, kwa siku za witri zile zidisha zaidi dua, inshallah huwezi ukaukosa, hata kama hukuona live. Kuna watu wanaonyeshwa wanaonyeshwa live. Mimi mmoja aliwahi kunambia, nakumbuka marehemu Sheikh Sanya aliwahi kunambia kwamba Lailatul Qadri kuna vitu vingi aliwahi kunisimulia siku moja kwamba unaweza ukaona malaika wamejazana swafu kwa swafu. Mara nyingine unaweza ukatishika hivi, kwa sababu sio vitu vya kawaida. Kwa tunaambiwa kwamba wa idha ahassa almuslimu, atakapohisi muislamu baadha, atakapohisi muislamu baadha alamati Lailatul Qadri, baadhi ya alama za usiku wa Lailatul Qadri tulizozitaja zile, faliyakun, zile ambazo zimethibiti kwa hadithi, tumetaja zile ambazo hazijathibiti, zile usizishughulikie sana. Faliyakun aflalu, basi bora zaidi ma yad'u bihi, katika kile atakachoomba dua, fi hadhihi lailati huwa qawlu, ni dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dua hii kuna hadithi ya Mtume, Bibi Aisha alimuuliza katika hadithi, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwapo nitaiwafiki Lailatul Qadri niombe dua gani? Hii haimaanishi kwamba ndo usiombe dua nyingine. Omba dua zako mbalimbali. Kuna dhiki, umaskini, riziki ngumu, maradhi, watoto, wanafunzi. Ni sehemu, ni fursa ya kipekee. Fursatun wahidatun, ni nafasi ya kipekee. Na Waarabu wanamsemo, wanasema alfursatu la tatakarraru, bahati haiji mara mbili. Tumia hiyo fursa kuomba dua mbalimbali. Lakini miongoni mwa dua hizo sunna hasa usikasahau ile dua ambayo Bibi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwapo nitaiwafiki Lailatul Qadri, dua gani nisome? Akaambiwa ile dua, Allahumma innaka afuwun. Manake nini? Ewe Mola, innaka, hakika wewe, unazungumza na Allah eh? Afuwun ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi. Ikiwa kwa wengi fa'fu anna, tusamehe sisi, lakini aghlabu itakuwa mtu anaomba dua peke yake, kwa itakuwa fa'fu anni, kwa Allahumma innaka afuwun, hakika ewe Mola, hakika wewe ni mwenye kusamehe tayari, maanake ni mwenye msamaha, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Hii ndo dua ambayo alifundishwa Bibi Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kwanza kuisema dua hiyo, ikisha unaweza kuleta dua zako mbalimbali. Mpaka hapa inshallah tutaweka subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.